Na mtazamaji wa Azam TV, nikukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani, na usiku huu katika dakika 30 hizi utakuwa nami Musa Kawambwa, na tuanze makala yetu katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Timu ya Stand United imefanikiwa kuwa timu ya kwanza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuitoa Njombe Mji kwa bao 1-0 katika mchezo uliopigwa katika dimba la Kambarage mkoani Shinyanga. Stand United walifanikiwa kupata ushindi katika uwanja wao wa nyumbani ndani ya dakika 12 kipindi cha kwanza kwa kuandika bao la kwanza la ushindi katika mchezo huo. Haya ni mafanikio makubwa kwa Stand United katika hatua hii kutokana na kuwa ni mara ya kwanza kufika nusu fainali tangu mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports yalianzishwa misimu miwili iliyopita. Naam, katika taarifa nyingine ni kwamba robo fainali ya pili ya kombe hilo la Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kuchezwa hapo kesho katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Azam FC watakuwa nyumbani kuwakaribisha wakatamiwa kutoka mkoani Morogoro Mtibwa Sugar kwenye mchezo utakaopigwa majira saa 2 usiku. Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema timu yake imejiandaa vyema kuelekea katika mchezo huo husika.
Kwa upande wetu kama Azam Football Club tunawaheshimu Mtibwa Sugar, ni timu nzuri na ni timu ya ushindani kwa muda mrefu. Wote tuko familia kwamba Mtibwa ligi ilianza vizuri msimu huu, lakini baadaye kidogo ikatetereka, lakini bado tunawaheshimu kwa maana tunajua ni timu ya muda mrefu katika ligi na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wana uzoefu. Kwa upande wetu sisi Azam tumejiandaa vizuri kwa maana kwamba mchezo wa mpira bila kufanya preparation ni sawa sana hakuna kitu. Kwa hiyo mwalimu alichukua precaution ya kuweza kuingia kambini mapema tangu timu ya taifa, wakati huo na majukumu ya timu ya taifa na ligi ikasimama kwa muda. Kwa hiyo tulitumia vizuri muda huo kwa kuweza kujiimarisha na kujiweka sawa kwa ajili ya siku moja tu ya kesho kwa ajili ya mchezo huo. Pamoja baada hapo tutaangalia ligi, lakini kilichokuwa mbele yetu ni mchezo wetu kesho kati ya Azam pamoja na wenzetu wa Mtibwa Sugar ambao wao maskani yao ni huko Morogoro.
Na katika hatua nyingine hapo kesho, timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes inatarajiwa kucheza mchezo wake wa kwanza wa kufuzu kushiriki mashindano ya kombe la Afrika kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 20 dhidi ya DR Congo, mchezo utakaochezwa kesho katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Masud Lihenye.
Timu ya Ngorongoro Heroes kesho itashuka dimbani kucheza mchezo wake wa kwanza wa kusaka tiketi ya kushiriki michuano mikubwa ya Afrika kwa vijana itakofanyika nchini Niger. Kocha mkuu wa timu ya Ngorongoro Heroes Amininje amesema mchezo huu ni muhimu kwa upande wao kwa kuwa wakipata ushindi nyumbani watajiwekea katika nafasi nzuri ya kusonga mbele kuelekea mashindano hayo.
Morali ya timu iko hali ya juu sana, na kwa hizi wiki mbili ambayo nimepata nafasi ya kufanya mazoezi na vijana, nimeona kwamba wako na hungry to be successful as a players, na vile vile wana hamu ya kujifunza. Nataka tu kuambia Watanzania, njoeni kwa wingi, mje mshabikie timu yenu ya under 20, na washua kama mpira utakuwa mzuri, mechi itakuwa very competitive, lakini brand ya football ambayo watacheza vijana hawa kesho, nyinyi wenyewe mtakuwa mko surprise. Nimeona kidogo against Morocco na Msumbiji, lakini kesho nadhani tutacheza mpira very very attractive football, competitive. Tutajaribu kuwa washindani zaidi ili tujaribu kuimaliza hii mechi hapa kabla tujaenda Kongo.
Merci d'abord de nous voir tous ici ensemble.
Tumefanya maandalizi ya kutosha Kinshasa na ni maandalizi ya kujitosheleza.
Et nous, on vient de Kinshasa, là où on avait commencé notre préparation
Tunaamini mchezo wa kesho utakuwa mgumu na mzuri.
avec notre jeune équipe de U20.
Manahodha wa timu za Tanzania na DRC Congo, kila mmoja anaamini timu yake itafanya vizuri kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho.
Mpaka leo mazoezi ya mwisho tuko vizuri, wachezaji tuna morali ya hali ya juu, ila cha kuomba na kuwaambia Tanzania kwamba tunaomba kesho wajitokeze kwa wingi kuja kutupa sapoti, kwani tuna imani mechi itakuwa nzuri na ya kuvutia na itakuwa ngumu pia, kwani sisi lengo letu tunataka mechi tuimalizie hapa hapa nyumbani ili tunapoenda kwao tushamaliza kila kitu.
The important of our team. We begun our preparation in Kinshasa, and we want to play here at Saturday the match against Tanzania.
Muhimu kwenye timu yetu, tumefanya maandalizi ya kutosha Kinshasa kwa ajili ya kucheza mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania.
Ngorongoro Heroes katika michezo yake miwili ya kujipima nguvu waliocheza dhidi ya timu ya Morocco na Msumbiji walifanikiwa kupata ushindi kutokana na kiwango kizuri walichokionyesha kwenye michezo hiyo.
Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Watanzania tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Taifa kuweza kuipa sapoti vijana wetu hao wa under 20. Mlezi wa klabu ya Ndanda Sports Club ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, Gelasius Byakanwa, ametoa siku mbili kwa wachezaji wote wa timu hiyo waliogoma kurudi kambini kutokana na madai yao ya mishahara ya nyuma warejee mara moja kabla hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Taarifa zaidi anashuka nayo Mohamed Mwaya.
Byakanwa ameonyeshwa kukerwa na kitendo cha baadhi ya wachezaji wa timu hiyo ambao mara kwa mara wamekuwa wakifanya mgomo, kitu ambacho kinaharibu taswira ya klabu hiyo, hali iliyopelekea kuchukua uamuzi wa kuwataka wachezaji hao waliogoma mpaka kufikia siku ya Jumapili wawe wamewasili mjini Mtwara kujiunga na timu.
Kokote waliko wafike Mtwara kuanzia basi liko Dar es Salaam. Ninataka kukutana nao siku ya Jumapili, siku ya Pasaka, kusikiliza kero zao na kuzitolea majibu. Sasa nimeonyesha kwamba kuna dalili za kutokuwa na nidhamu, dalili za kufikiria hizo haki zao zinaweza kusababisha wasisikilize kauli ya mtu mwingine yeyote. Niwatake wale ambao wanataka wanafikiri mpira ndio ajira yao na wana mkataba na timu ya Ndanda, wajitokeze na kuja Mtwara siku ya Jumapili wawe wamefika, kwa maana kwamba basi lililoko Dar es Salaam linawasubiri kuwaleta Mtwara. Mchezaji yeyote atakayekiuka kutimiza matakwa ya tangazo hili, tutamchukulia hatua za kinidhamu na pengine tuishawishi TFF kumfungia kushiriki mashindano haya kama itawezekana.
Swala la nidhamu kwa baadhi ya wachezaji, Byakanwa kusita kuzungumzia, na huku akiwaonyesha msimamo wake juu watakaokiuka tangazo lake.
Maamuzi magumu na ya ajabu sana kama wachezaji hawa wataendelea kugoma. Lengo la wito ni kusikiliza na kutoa majibu ya kero zao. Ni tangazo la mwisho, lisipoheshimiwa tutachukua hatua za kinidhamu dhidi yao.
Mkuu wa klabu ya Ndanda FC Kunyangana Njoka amesema tayari wameshatuma gari kwenda kuwafuata wachezaji hao pamoja na fedha za nauli kutoka makwao.
Waje tuje tukae tuzungumze yale yatakayowezekana kutatulika tuyatatue. Hatuwezi kutatua matatizo mtu yuko nyumbani kwake, kwa sababu kama ni kazi, ofisi iko Mtwara, kwa hiyo mambo yote yatafanyikia Mtwara. Kwa hiyo niwasihi, niwaombe kwamba wajaribu kufanya hima waweze kuripoti siku ya Jumapili tayari kwa kuingia kambini ili tuweze kujiandaa na mechi zinazofuata.
Wachezaji wa klabu ya Ndanda wamesusia kurejea kambini kutokana na madai ya mishahara yao, huku uongozi wa mkoa ukiwahitaji ili wawapatie machungu ya changamoto yao. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Na taarifa hiyo ya Mohamed Mwaya kutoka pale mkoani Mtwara inatufanya tukameze mate kidogo na maji ya uhai. Tukirudi tutaelekea pale mkoani Mara kuangalia kunani kule Biashara United. Maji wa Azam TV, hii ni Mshikemshike Viwanjani. Bado upo nami Musa Kawambwa, na twende pale mkoani Mara ambapo uongozi wa timu ya Biashara Mara umetoa mapendekezo ya bajeti kwa bodi ya udhamini ya timu hiyo, ambapo kiasi cha shilingi milioni 800 zinahitajika katika ushiriki wa timu hiyo katika msimu ujao 2018-2019. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Makisio ya bajeti hiyo ni katika mambo mbalimbali ikiwemo usajili kwa wachezaji watakaoitumikia timu hiyo, uendeshaji wa timu hiyo katika michezo yote 38 ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kwa ajili baadhi ya watendaji wa klabu hiyo.
Pale bajeti iliwafikia viongozi, tunashukuru kwa kiwango kikubwa waliikubali, japokuwa ni kubwa kwa namna moja au nyingine, lakini uwepo wa watu wale ilikuwa ni faraja sana kwetu sisi kama kilabu, lakini pia kwa wanamara, na kwa maamuzi ambayo waliyachukua pale itatusaidieni sisi kuondoka tukiwa tumejiandaa vizuri.
Hata hivyo, kabla ya kukutana katika kikao hicho na kueleza bajeti hiyo, viongozi wa bodi ya udhamini wa timu hiyo na uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ulitembelea uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma na kuangalia maendeleo ya ukarabati wa uwanja huo, ingawa kumekuwepo na changamoto ya mvua kwa sasa.
Kwanza tunautangaza mkoa wetu, tuna mambo makubwa ya kiuchumi. Zinapokuja timu kubwa zinakuja na watu wengi, kwa hiyo watu wa hoteli, wakina mama na biashara zao. Kwa ujumla timu yetu ni timu ya wananchi, tofauti na timu zingine ambazo zina wafadhili wakubwa wakubwa. Sisi timu yetu ni ya wananchi wa Mara. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba huko mbele tunakokwenda Ni vigumu kuendesha timu kubwa kwenye ligi kuu kwa michango midogo midogo ya wananchi, lakini tunataka wananchi nao wachangie kwa sababu hakuna hela ndogo.
Hapa tulipo tumeshaagiza, tumeshatoa oda ya majani na tumelipa advance kama ya 2,500,000 kwa ajili ya majani. Kwa hiyo walichosema ni kwamba baada ya sikukuu ndio watakuwa tayari kutupatia majani. Wakishatupatia majani, maana yake kazi ya leveling itakuwa imeisha, kwa hiyo majani tutapanda.
Na baada ya kuona kwamba ni jambo jema, na kabla hata halijafikia jambo hili, mimi mwenyewe nilipofika, nafikiri nilikaa na timu yenyewe tukashauriana kwamba nyie kama wataalamu na wacheza mpira, basi wekeni proposal mara moja. Uwanja huu kwa kweli ukiangalia mazingira yake haukutosheleza. Kwanza kulikuwa hakuna maji, nikajitahidi wakasogeza maji humu ndani. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni hili ambalo tumelifanya. Hatuna kinyongo na wala hatuna kona. Hapa mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Bodi ya udhamini wa timu ya Biashara United Mara inaundwa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Kighoma Malima, Vedastus Mathayo mbunge wa jimbo la Musoma mjini, Profesa Sospeter Muhongo mbunge wa jimbo la Musoma vijijini na Christopher Mwita Gachuma mjumbe wa NEC mkoa wa Mara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Naam, basi na kufikia hapo tunafikia mwisho wa Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Musa Kawambwa kwa niaba wote ambao wamefanikisha kipindi cha leo. Nikushukuru mtazamaji, mpaka wakati mwingine, endelea kufaidi vipindi vya Azam.